Tanzania, serikali imeombwa kuharakisha zoezi la kupeleka madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora, uamuzi ambao utasaidia kukabiliana na ongezeko la wagonjwa zaidi ya 200 wanaopokelewa kwa siku wakihitaji matibabu. Juma Kapipi anakuja na maelezo zaidi.
Hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, licha ya kuwa inahudumia wakazi wa wilaya zote 7 za mkoa wa Tabora, lakini miongoni mwa changamoto zinazoikabili ni pamoja na kuwa na daktari bingwa mmoja tu, hatua ambayo inasababisha kutolewa kwa huduma zisizokidhi kiwango kwa baadhi ya magonjwa.
Lakini hatujaweza kupata daktari wa upasuaji, daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia wodi ya watoto hatujaweza kupata daktari bingwa, na pia katika wodi ya kina mama hatujaweza kupata daktari bingwa. Lakini pia tuna changamoto ya ICU.
Kufuatia upungufu huo wa madaktari bingwa ambao unafanya baadhi ya wagonjwa kupatiwa rufaa ya kwenda hospitali za Bugando na Muhimbili, mbunge wa jimbo la Tabora mjini Bwana Emmanuel Mwakasaka akalazimika kufanya ziara ya kushtukiza na kuzungumza na uongozi wa hospitali hii.
Sasa nyinyi vile vifaa vya ICU ili na sisi tuweze kuwasemea kwamba vile vifaa labda vinagharimu kiasi gani na ni vya aina gani. Unaweza ukaenda mahali unasema kitu alafu unaulizwa swali, hivyo hicho kifaa kina cost kiasi gani, hujui. Sasa mnatakiwa muwe na data kama hizo ili na sisi tunapowasemea mahali unakuwa na data ambazo ni kamilifu. Haitoshi tu kusema mashine za ICU hazipo.
Aidha, baadhi ya kina mama wajawazito wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuboresha wadi ya wazazi ambayo imekuwa ikizidiwa uwezo wa kutoa huduma.
Hata kama wangesema kwamba labda kuna wana vitanda wataviweka wapi? Kwa naomba tu serikali labda itusaidie muongeze na nafasi.
Yeah, kikubwa kabisa ni kuweza kuwapima mapema na huduma zitolewe kwa haraka ili mama ambaye amekuja kujifungua ajifungue kwa haraka na kuondoka. Tunachokifanya ni kwamba mtu akishajifungua ndani ya masaa 8 awe ameshaondoka, asikae sana. Yule ambaye anahitajika kukaa sana, basi magonjwa yake yajulikane na aweze kutibiwa ili asiweze kuambukiza wenzake.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo wa jimbo la Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka amekabidhi vifaa mbalimbali vya kutolea huduma katika hospitali hii ya rufaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4,800,000. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.